Kwa jina naitwa Mustafa Ramadhan Saleh, ni kapteni wa kutoka mkoa wa Pemba, na tumekuja hapa kwenye mashindano ya Taifa Cup kutoka Pemba, na ni mara yetu ya kama ya pili kushiriki ya mashindano. Na kwenye safari zetu kulikuwa kuna changamoto nyingi mpaka tunafika hapa kwenye mashindano haya, na ukitizama gharama ya kutoka Pemba mpaka kufika hapa Dodoma ni gharama kubwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kutokana na mchezo sisi tunaupenda vijana, na tunataka tutangaze hasa hasa Pemba, kwa sababu ni mchezo ambao unapendwa sana na vijana hasa mashuleni. Mimi niseme kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulikuwa tuna wazo moja kwamba hasa hasa kama mimi kapteni pamoja na viongozi wenzangu ambao ni coach pamoja na viongozi wetu kutoka Pemba, tukakaa tukashauriana, kwa sababu tulipofika hapa tukasema kutokana na bunge lipo huku Dodoma na wabunge wetu nina imani kwamba ni wako Dodoma, basi tujaribu kuwatafuta wabunge wetu kutoka Pemba, tusiangalie kwamba huyu katoka jimbo gani, huyu mbunge katoka jimbo gani, kwa sababu sisi Pemba yote ni moja. Umeona? Kwa hiyo tumejaribu kukaa sisi kama viongozi pamoja na mimi kapteni, tukashauriana, tukaomba Mwenyezi Mungu ili tufanikiwe tuwapate wabunge waje hapa tuje tusikilize shida zetu, na tunawashukuru alhamdulillah, wamekuja, na kama hivi mheshimiwa hapa yupo hapa, wapo wabunge wawili na wamekuja na baadhi wengine, lakini tunashukuru wamekuja kutusikiliza, na lazima tufurahi kwa sababu tumewaita watu, ni watu wakubwa, kwa sababu wana muda wao wa kufanya mambo ya kazi, majukumu ya kiserikali, lakini wameacha, wameona wako ndugu zetu kutoka Pemba, wacha tukawasikilize shida zao. Ila tunawashukuru na asanteni sana yani wabunge, mheshimiwa wabunge, hasa Mheshimiwa Salim hapa pamoja na niaba na wabunge wengine, tunawashukuru kwa kweli. Hatuna cha kuwalipa, lakini kuja kwenu tu pia mmetupa faraja, na ndio maana unatukuta hivi tuna furaha yani sana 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 kwa kusema.
Okay, sawa. Lakini pia tuko na mbunge mwenyewe ambaye kiufupi ameamua kusikiliza wito wa vijana ambao wametoka sehemu moja, ni jinsi gani ambavyo anaweza kuwasaidia. Kifupi niko naye hapa, mimi sio mzungumzaji sana, lakini yeye ndiye ambaye ataweza kuzungumza ni msaada upi ambao amewapatia vijana na mpaka sasa hivi vijana wako kwenye ile mood ambayo wanaweza wakafanya chochote kwenye mashindano haya. Heshima yako mkuu.
Salama. Kwanza nafarijika sana kuona kumbe Pemba nako tunazo vipaji ambavyo vinaweza vikakompete hata na timu za bara. Hiyo ni jambo la kufurahi sana, na ndio maana mimi baada ya kijana mwenzangu Chande, mbunge wa jimbo la Kojani, kunishtua, bana, kuna vijana kule, alinishtua tukiwa bungeni juzi kwamba kuna vijana kutokea Pemba amekuja kwa ajili ya mpira wa kikapu. Twende tuwashajishe na wabunge wenzetu humu ndani ya bunge kutokea kule Pemba ili twende tukawasupport kwa sababu wana shida nyingi. Ni kama ulivyomsikia jamaa kwamba wametoka Pemba kwa kutumia fedha zao mfukoni, kutoka Pemba mpaka Unguja, kutoka Unguja mpaka Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma. Nikaambia kama ni hivyo acha nikavue koti na tai tuje zetu uwanjani. Kwa hiyo juzi tukaja hapa tukawaona, tukasikiliza shida zao. Ni kweli. Kwa hiyo mimi nikaona mshikaki wa maini ule na mafirigisi hayaniingii, hayanipiti nikiwa pale kwa bubu pale. Kama sijaja na mimi na wenzangu hawa tukawachia chochote na wakapata nyama choma pale, chako ni chako, si ndio? Kwa hiyo tumekuja hapa kuweza kuwasikiliza shida zao juzi na tumewasikiliza na tukakusanyana wabunge wote wa Pemba. Pengine alikosereka mmoja au wawili, lakini wengi wetu tulikubaliana kimsingi kwa kuwashawishi wabunge wengine kwamba tuchangie angalau tuanze kuwapatia fedha za kuweza angalau kujiongezea mahitaji ya hapa, kwa licha ya kwamba shirikisho lilikuwa linatoa hiyo fedha, wanao wahisani wao wa kuweza kuwapatia fedha ya chakula pamoja na vitu vingi na malazi, lakini nina uhakika hakuna kinachotosheleza. Kwa hiyo tukiwa kama wabunge wapya, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wana wa mapinduzi, ingawa na katika wabunge ambao tulijitokeza katika kutoa sapoti, wapo wa kutoka chama cha Wananchi CUF, kama dada yangu Mariam kutoka Pandani, naye alionyesha kwa kiasi kikubwa mashirikiano yake. Tumewasikia, na leo hapa niwaambie tu kwamba tunacho kitita cha shilingi milioni 3 ambacho tutakikabidhi. Milioni 3 hizi zimetoka kwa wabunge takriban, wako wangapi wabunge waliotoa? Leta hapa nione. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wako wabunge 8 ambao tumechangia fedha hizi kwenye wabunge 12.
Lakini msije mkaona kama wabunge wengine hawakuchangia, ni kwa sababu tu hatujawapata kuwapatia hizi taarifa. Lakini mimi nikitoka hapa nawafuata, kama kuna chochote watakachochangia chengine tutakileta na kukiwasilisha. Leo tunamkabidhi kapteni milioni 3 ili ziweze kuwezesha angalau mahitaji yao hapa, lakini pia yaweze kuwezesha usafiri wao kutoka hapa mpaka Pemba inshallah. Mimi niwaambie tu wabunge, tusisahau tulikotoka. Vijana walitupa nguvu kubwa sana katika kutusaidia ushindi. Ukiangalia mfano kama jimboni kwangu Gando, vijana wengi waliojitokeza kunipigia kura, watu wengi waliojitokeza kunipigia kura ni vijana. Kwa hiyo leo itakuwa ni mambo ya aibu na ajabu kweli kweli kumuona kijana yupo hapa kaja Dodoma kwa ajili ya kuweza kuendeleza talent yake, alafu mimi niko pale katika mjengo nishindwe kuweza kuinua mguu kuja huku. Niwaombe wabunge wote wa Zanzibar, hapa nimeiona timu ya Unguja ipo, watoke waje wasikilize vijana wenzi wao, waje wasikilize vijana wao wana changamoto gani ndani ya hapa Dodoma, lakini wana changamoto gani wanaporudi kule, kwa sababu sisi hatutaki kuziona hizi timu za Pemba na Unguja kuja Dodoma tu. Tunataka ziende Uganda, ziende South Africa, ziende zikashindane. Wanahitaji uwezeshwaji hawa. Hawa tukiwawezesha wanaweza wakawa walimu wazuri wa watoto wanaokuja. Mimi naamini viko viwanja vya Pemba vya basketball ambavyo vinahitaji uwezeshaji. Sijawahi kuona kiwanja kama hichi Pemba mimi hata siku moja. Lakini sisi wabunge 18 ambao tunatoka katika majimbo ya Pemba, wabunge 12 wa CCM pamoja na viti maalumu ambao tumechaguliwa kule Pemba, hatushindwi kuandika hata proposal kupata kitu kama hichi, angalau kila jimbo au wilaya au mkoa, at least tukaanzia hapo. Mimi naamini hivyo. Niwaambie wabunge wenzangu, haya ndiyo maendeleo. La lazima wabunge wa CCM ambao tumetokea Pemba, ambao tumekwenda Pemba kuifanya Fathu Pemba mwaka huu, kuigeuza Pemba kuwa ya kijani kutoka katika rangi ya zambarau, tujitokeze kuweza kuonesha mabadiliko ili tusije tukaonekana kwamba wale ni wale wale. Hapana, sisi ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi na lazima tuoneshe utofauti. Kwa hiyo wabunge wa Pemba na wa Unguja wajitokeze katika harakati hizi ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu. Na hatupotezi, tunawekeza. Unapowasaidia timu moja kama milioni 3 ni tofauti na kutoa 50,000 50,000 kumgea mtu mmoja mmoja. Ni ukosefu tu wa mahesabu. Muda mwingine unaweza ukakimbia kitu kwa sababu labda fedha ni pana kidogo, lakini kumbe ni chipa kuliko kile ambacho unaweza kukifanya. Wako wabunge au viongozi wengine wanatoa milioni 3 kwenda kwa mganga tu wa kienyeji, sioni mantiki. Wakati hao ukiwapatia milioni 3 hizo, inawezekana kuna masharifu akikupigia dua ushamsaidia na dua na kuprotect.
Mimi naitwa Fares Magesa, ni rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania. Nishukuru timu hizi ambazo zimejitolea fedha. Maana hizi timu zote kuja hapa zimekuja kwa fedha zao. Walichotakiwa wao wafike tu kituo cha mashindano. Gharama nyingine zote hapa zimebebwa na wadhamini. Hilo ni jambo moja kubwa ambalo sisi tunashukuru kama shirikisho, na ninawapongeza sana ndugu zangu wa Pemba. Na ninawapongeza zaidi wabunge hawa wa Pemba waliosikia kwamba kuna ndugu zao hapa wana michezo wako Chinangali, wakaitikia wito. Jana mimi mwenyewe nimeongea nao, wameahidi watakwenda, watazungumza, na leo wamekuja kutekeleza. Hongereni sana ndugu wabunge. Na mimi niwaombe dua tu Mwenyezi Mungu awabariki, basi hata katika teuzi zinazokuja inshallah mkumbukwe. Lakini
Cha msingi nikurudi tena 2025.
aishi na kwanza lililopo hapa. Mnaweza tukapata waziri wa michezo huko au waziri yoyote yule mambo ya ndani kadhalika, basi utakuwa umesaidia zaidi. Lakini tuwatakie tena hiyo 2025 mrudi tena.
Inshallah.
Na kama ambavyo wenyewe mmeahidi kwamba basi mkaibadilishe Pemba. Mimi ombi langu sasa kama rais ni kwamba mimi nitakuja Pemba, lazima niweke ahadi hiyo kwanza. Nitakuja kuhamasisha mpira wa kikapu uchezwe Pemba. Hilo ninaweka ahadi. Lakini pili, nitakuja kushirikiana na wabunge hawa kuhamasisha ujenzi wa viwanja. Na nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wadau wengine wanaotusikiliza hapa. Tushirikiane katika, kama ambavyo CRDB ameweka fedha za kuendesha mashindano haya, taasisi nyingine pia zitusaidie katika kikapu. Tuna ligi na mashindano mbalimbali yanaendeshwa kuanzia ngazi za mikoa huko, Pemba wanacheza, Unguja wanacheza na mikoa mingine huku bara inacheza mashindano haya. Tuanze kuwasaidia katika ngazi ile, lakini tunahitaji viwanja katika kila eneo. Hapa jiji la Dodoma, halmashauri ya jiji la Dodoma imejenga uwanja huu. Furaha yangu mimi ingekuwa kila manispaa, kila halmashauri katika ya mji wowote Tanzania bara na visiwani iwe na viwanja kama hivi.